Ni kitu gani ambacho kinajia pamoja na wachezaji wenzako kuelekea mchezo wa kesho?
Sisi kwanza kikubwa kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sote ni wazima, tuko vizuri. Tumeweza kumaliza mechi zote kanda ya Ziwa, tumeweza kurudi hapa salama tukiwa na pointi nzuri tu kule. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumeweza kujiandaa vizuri na tuko vizuri kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho. Tunajua mchezo wetu wa kesho utakuwa ni mchezo mgumu, lakini pia utakuwa ni mchezo mzuri kwa watu wote kwa sababu wao ni timu nzuri na sisi pia ni timu nzuri, afu pia ni timu kubwa. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri, sisi sote tuko na hari kamili, tuko vizuri kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho.
Asante. Nakaribisha maswali kwa mchezaji.
Sio nimeshajibu hayo.
Swali?
Hamna maswali.
Mara nyingi mnapokutana na Tanzania Prisons kuna nafasi nyingi mnazitengeneza, lakini mwisho wa siku inakuja kutokea ambayo ni chache ile ambayo mnaitegemea. Unadhani ni sehemu gani ambapo huwa mnakwama?
Kila timu huwa inapata nafasi. Kwa hiyo inategemea ni wakati gani utatumia nafasi zako. Kwa hiyo sisi kama wachezaji swala hilo tayari walimu wetu wameshalifanyia kazi. Tumeshalifanyia kazi tayari, walimu tayari washalifanyia kazi vizuri. Kwa hiyo tunaamini kila nafasi tutakayoipata tutaifanyia kazi kwa sababu Prison ni timu nzuri na ni timu yenye ushindani. Kwa hiyo I mean kwamba kila nafasi tutakayoipata lazima tuitumie. Kwa hiyo tayari walimu wetu washatuelekeza jinsi ya kufanya, tushafanyia marekebisho makosa ambayo tuliyafanyia mwanzo. Kwa hiyo nafikiri sasa hivi kila nafasi ambayo tutaitumia, kila nafasi ambayo tutaipata basi tutaitumia kwa usahihi.
Watarajia nini mashabiki wa NBC pamoja na wa Simba Sports Club kuelekea mchezo wa kesho?
Mashabiki wote watarajie mazuri kutoka kwetu, hasa mashabiki wetu wategemee mazuri kutoka kwetu kwa sababu tunazidi kuwapa furaha. Tumetoka kanda ya Ziwa, tumewapa furaha, kwa hiyo tumerudi nyumbani, sehemu yao ambayo ya kupata furaha zaidi ni hapa nyumbani. Kwa hiyo wategemee furaha zaidi katika mchezo wetu wa kesho.
Yes, karibu.
Lakini vipi?
Safi.
Wewe sawa.
Kwa
Kama hivyo wanacheka.
Nimefurahi.
Sawa, nzuri sana. Gadiel, kuna tofauti ya point 6 kati ya vinara wa ligi ambao ndio mabingwa watetezi nanyi. Mmeanza msimu mkiweka wazi kabisa na nia ama malengo ya kuchukua ubingwa hapa. Kwenda kwenye mchezo mgumu ama mnasema mchezo wa ushindani, kama huwa kuna pressure yoyote kukata gap, yani kulipunguza ama kulifikia ile gap kunapokuwa kwenye michezo ya namna hii?
pressure inakuwepo kwa sababu hatuchezi peke yetu, tunakutana na timu tofauti tofauti na kila timu zinazokuja zinakuja kwa nguvu yake. Kwa hiyo pressure lazima tuwe nayo. Kwa hiyo sisi kama wachezaji, sisi kama Simba timu kubwa, kwa hiyo tunajaribu kuihandle pressure hiyo. Tutadili nao vipi ili tuweze kupunguza gap tuliyokuwa nayo, kwa sababu ligi bado ni ndefu. Kwa hiyo nafikiri point 6 kwa timu kubwa sio kubwa sana. Yeah.
Sawa, sawa, yes, karibu.
Sawa. Wachezaji wenyewe wanasema zinapokuwa mechi kubwa ndipo ambapo unakuwa na pressure inakuwa kubwa, lakini ukitazama matokeo ya Simba na Tanzania Prisons, yani ni matokeo ambayo kama ya kupokezana. Leo Simba kashinda, sare, labda pengine nyinyi kama wachezaji haiwatii pressure na hofu ya kuamini kwamba matokeo yanaweza akawa tofauti na mkatoka kwenye mbio zenu zile za ubingwa?
Ndio maana nikasema kwamba kila timu iliyoingia katika ligi msimu huu ni timu bora na ni timu nzuri. Kwa hiyo kila matokeo ambayo tunakutana nao na timu tofauti lazima tuyaangalie kwa umakini zaidi. Prison tuliweza kushinda kwao, tulishinda moja lakini tulishinda jioni kidogo. Kwa hiyo matokeo hayo lazima pia tuyaangalie. Tuanzie pale tulipoishia kwamba tulipata goli lakini dakika za jioni. Kwa hiyo lazima tupate magoli mapema ili tuweze kuja katika sehemu nzuri zaidi.
Kwanza kuchoma sindano ni.
Asante sana mwalimu pamoja na mchezaji, natakia maandalizi mema.
Asante.